Tukianza na maendeleo ya kiuchumi, uchumi wa nchi yetu Tanzania umeendelea kukua licha ya athari za mlipuko uliotokea miaka michache iliyopita wa Uviko 19 na kufuatiwa na vita kati ya Ukraine na Urusi ambazo zimevuruga taratibu za mambo yanavyokwenda kiuchumi duniani, na halikadhalika kuingia pia kwa vita katika eneo la Mashariki ya Kati. Kabla ya tatizo hilo, kabla ya hali hiyo mbaya, uchumi wa nchi yetu ulishafikia kukua kwa zaidi ya asilimia 7, ikiwa asilimia 7.1, asilimia 7.2. Na baada ya mtikisiko huo uchumi wetu ulishuka ghafla na kukua kwa asilimia 4.2. Lakini kutokana na utendaji mzuri wa serikali tumeanza kurudi juu na sasa tumefikia ukuaji wa asilimia 5.2. Aidha, Tanzania imeendelea pia kuwa katika kundi la nchi za kipato cha kati ambacho ni pato la wastani la kila mwananchi kwa mwaka, ambapo 2019 tulikuwa kwenye dola 1080, kufikia mwaka 2022 ni dola 1200. Bado tunaendelea kusubiri takwimu za Benki ya Dunia ambazo zinatoa katikati ya mwaka huu zitakazoeleza mapato kwa kila nchi kwa mwaka 2023. Serikali pia imeendelea kudhibiti mfumuko wa bei na kuifanya nchi yetu kuwa moja ya nchi zenye mfumuko wa bei wa kiwango cha chini katika eneo hili la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Kiwango chetu cha mfumuko wa bei kimekuwa chini ya asilimia 4 na serikali inaendelea kudhibiti ili kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi hayawi magumu katika kila eneo. Aidha, kigezo muhimu kimoja cha uimara wa uchumi wa nchi ni uwezo wake wa kuwa na akiba ya fedha za kigeni. Nchi yetu imejiwekea lengo kwamba iwe inakuwa na akiba hiyo inayotosheleza kuagiza bidhaa kutoka nje kwa miezi 4. Lakini kutokana na utendaji mzuri tumemudu kuwa na akiba inayotosha kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi kwa miezi 4.5. Nchi nyingi hujiwekea lengo la miezi 3 na fedha hizo zinafikia dola za Marekani bilioni 5.4. Katika ukusanyaji wa mapato, Mamlaka ya Mapato Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika kipindi cha miaka mitatu hii chini ya mwongozo wa rais wetu ambaye alisisitiza kwamba ni vema wakati wa kukusanya mapato wakusanyaji wakawa wanazungumza na wafanyabiashara ili kujua hali yao badala ya kutumia nguvu na kusimamisha biashara zao, pengine katika hali ambapo mtu asingesimamishiwa biashara yake angeweza kulipa deni lake. Kwa hiyo uhusiano mzuri unaojengeka kati ya wakusanya mapato wa serikali pamoja na wafanyabiashara umetufikisha mahali pazuri ambapo sasa makusanyo yamefikia shilingi trilioni 24.14 kwa mwaka 2022 2023 kutoka trilioni 18.15 ya mwaka 2020-2021. Takwimu za mwaka huu zitafika baadaye, lakini tu hali inaonyesha maendeleo yatakuwa mazuri zaidi, kwani kwa mwezi Desemba Mamlaka ya Kukusanya Mapato ilikusanya shilingi trilioni 3.05 ambacho ni kiwango cha juu kupata kukusanywa katika mwezi wowote. Na hali kadhalika tangu mwaka huu wa fedha uanze, wastani wa shilingi trilioni 2.13 zimekuwa zikikusanywa. Hii inaashiria kwamba mwaka huu tutakusanya fedha nyingi zaidi kuliko mwaka uliopita wa fedha.